Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu katika kipindi cha Afya Kwanza, kipindi kinachokupa fursa na muda wa kuweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu afya ya mwanadamu. Kipindi hiki ni vyema ukaweza kusikiliza kwa makini, kwani kitaweza kukupa mwelekeo mzuri kabisa wa kuweza kutunza afya yako, lakini vile vile kwa maradhi ambayo utakuwa yanakusumbua, hatua gani za kuweza kuchukua ili uweze kujitibu maradhi hayo. Mimi ni Haji bin Abdallah, lakini mgeni wangu wa leo ni Dr. Omar. Dr. Omar huyu yeye ni mtabibu ni daktari bingwa katika masala ya upasuaji kichwa, lakini mgongo pamoja na mishipa ya hisia. Karibu sana Dr. Omar.
Asante sana sana.
Dr. Omar, tuliwahi kuzungumzia habari za kichwa maji pamoja na mgongo wazi, ambapo leo mada yetu itaendelea kujikita hapo hapo katika suala zima la kichwa maji pamoja na mgongo wazi. Na kawaida yetu tunatoa fursa za watu kuweza kuuliza muda utakapofika kwa kupiga simu, na nambari zetu wataziona katika kioo, nikiwakariria tu ni 0714 75 45 94. Muda utakapofika basi tutaweza kupokea simu hizo. Lakini moja kwa moja kabla ya kuwarejeshea watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha Afya Kwanza, niweze tu kuwakumbusha kwamba kipindi chetu hiki kinapigwa jeki na Zanzibar Outreach Program ZOP, lakini sambamba kabisa na Barbecue, wale wazee wa vinyozi pale, wazee wa kunyoa nywele. Na moja kwa moja tu nikikupa fursa tuanze kwa kutupa highlight ya ama mwongozo katika kutufahamisha kichwa kikubwa, kichwa maji, nini tatizo la kichwa maji na husababishwa na nini pia.
Asante ndugu mtangazaji. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu watazamaji. Kama alivyosema ndugu mtangazaji, jina langu naitwa Omar Muhammad Musa. Na leo hapa tutazungumza topic ya kichwa maji pamoja na mgongo wazi, ambao huko nyuma tuliwahi kuongea kidogo. Kwa hiyo na leo tutaendelea kuongelea juu ya masuala hayo. Tukianza na kichwa maji, hii ni hali ambayo inatokea pale ambapo kunakuwa na maji yamekusanyika ndani ya ubongo wa mhusika. Na haya maji kawaida yanazalishwa ndani ya ule ubongo, lakini yanakuwa yanazunguka, yanafanya kazi ambayo yanafanya, baadaye yanatolewa katika njia ya kawaida ambayo mwili huwa unatoa yale maji. Sasa tulisema mwanzoni kama kwenye ubongo kuna chemba nne. Kuna chemba inaitwa, mbili zinaitwa lateral ventricles, na ya pili ya tatu inaitwa third ventricle, na ya nne inaitwa fourth ventricle. Hizi ndio chemba ambazo huwa zina kawaida haya maji yanakaa kwa wingi. Lakini pamoja na kukaa huko kwa wingi ni kwamba yanafanya kazi, yakimaliza kazi ambayo inafanya, yanazunguka kwenye mzunguko wake, yanatolewa kama maji mengine ambapo mwilini yanatolewa. Sasa kinachotokea mpaka haya maji yakakaa yakawa mengi kiasi kwamba mpaka tukasema hichi kichwa kina maji, maanake hii hupelekea yale mapango, hizo ventricles zikawa zimetanuka kupita kiasi. Hapo ndo tunasema kwamba huyu mtu ana kichwa ambacho ndani yake kuna maji, ni ndani ya ubongo. Haya mapango yako ndani ya ubongo. Sasa kinachotokea ni kwamba aidha yale maji yanazalishwa mengi, kuna kitu kimesababisha yale maji yazalishwe mengi kiasi kwamba ule mfumo wa kuyatoa unazidiwa. Mwisho wa siku yanakusanyika kwenye yale mapango na yanatanuka zaidi na kukandamiza ule ubongo na kupelekea ubongo kushindwa kufanya kazi zake sawa sawa. Au moja kati ya zile njia zake, iwapo kuna kitu kitaziba, kwa sababu kwa kawaida yale maji huwa yanazunguka, yanaanza kule juu kwenye zile chemba za juu, yanashuka ile chemba ya tatu pale, yanatoka chemba ya nne, yanaingia kwenye mgongo, yanaishia mwilini, yanatoka. Sasa iwapo kutakuwa na njia mojawapo au chemba mojawapo imeziba, yatafanya yale maji yakusanyike kwenye chemba husika ambayo imeziba. Matokeo yake ndio yale yale, ile chemba itatanuka sana na kukandamiza zile seli za ubongo na ubongo unashindwa kufanya kazi. Hapa tunasema huyu mtu ana kichwa maji. Sababu ya ujumla ya moja kwa moja ni kwamba inahusishwa na Suala la lishe duni pamoja na urithi, hereditary. Wanasema asilimia 60 mpaka 70 inahusika kwenye mambo ya urithi, lakini pia kuna vitu ambavyo vinahusishwa na upatikanaji huwa hii hali ya kuwa na kichwa maji, ambao moja ndio hiyo tumesema ni lishe duni, ikiwemo ukosefu wa vitamin fulani ambayo tunaita folic acid, madini fulani ambayo tunaita folic acid. Sasa hii hali inaweza ikatokea kwa mtoto au kwa mtu mzima, lakini maarufu sana inatokea kwa watoto, na mara nyingi sana wanazaliwa tayari wakiwa wanayo, kwa maana sisi tunaita hii congenital hydrocephalus. Kuna hii congenital hydrocephalus, kuna ile ambayo ni acquired. Acquired ni ile ambayo mtu anazaliwa hana hiyo kichwa maji, lakini baada ya muda kinatokea kitu ambacho kinamsababishia kupata kichwa maji. Kwa mfano, anaweza akazaliwa akawa mzima, anaenda na maisha yake, lakini pengine akapata uvimbe kichwani ukasababisha yale maji yakakusanyika kule kichwani, au yakatolewa mengi kule kichwani, au ule uvimbe ukaziba moja ya njia za yale maji, kwa hiyo yote ikapelekea yale maji yakawa mengi. Lakini pia anaweza akapata magonjwa, kwa mfano magonjwa yanayohusiana na ubongo, hii homa ya uti wa mgongo na jamii ya magonjwa ambayo yanahusisha ubongo, hii pia ikapelekea kupata kichwa maji. Tukirudi kule kwenye ile congenital kama nilivyosema, hii mara nyingi inatokea pale ambapo mama mjamzito labda alikosa madini fulani, kwa mfano hayo ya folic acid, au alikuwa na lishe duni. Hii pia inaweza ikampelekea akapata kichwa maji. Kwa hiyo huyu atazaliwa tayari tangu anazaliwa ana kitu ambacho kule kwenye ubongo wake anazaliwa nacho ambacho kitamfanya au kitasababisha yale maji yakusanyike kwa wingi mpaka kutanua zile ventricles zake, na baadaye tunasema huyu ana kichwa maji. Kwa hiyo kichwa maji inaweza ikaja congenital, yani kwa kuzaliwa tayari unayo, au ikatokea baada ya kuzaliwa. Mara nyingine unaweza pia ukapata ajali baada ya kuzaliwa, pia ikapelekea kupata kichwa maji. Kwa hiyo hizi ndio visababishi ambavyo vinaweza kusababisha mtu kupata kichwa maji.
Naam, tumeelewa kichwa maji ni nini, sababu zake ni zipi, lakini pengine kuna mtu anajiuliza haya maji ni maji gani na yanatokana na nini, yanatoka wapi, yanatakiwa yaende wapi? Maanake mtu kumwambia kichwa kinazalisha maji kila siku au kila baada ya muda, halafu yanatakiwa yatoke humo kichwani, anaweza kujiuliza yakitoka yanakwenda wapi na kitu gani kinazalisha maji, na hayo maji ni maji gani, ya namna gani, na yanafanya kazi gani huko kichwani.
Ndio. Sasa. Ndio.
Hebu tuelezee haya maji yalivyo, ile ambayo hakuweza kunufaika katika vipindi vilivyopita, basi aweze kunufaika leo, alafu tutampa fursa kutuuliza.
Sasa. Sasa asante ndugu mtangazaji. Haya maji yanazalishwa na ubongo wenyewe. Kwenye hizi chemba kuna maumbile fulani au kuna viungo fulani ambavyo kitaalamu inaitwa choroidal plexus. Hii ndo ni kama ukiiona kwenye hizi picha ambazo tunatumia MRI na CT scan, imekaa kama maua fulani ambayo yako kwenye ukuta wa zile chemba. Kwa hiyo haya maua haya au haya maumbile haya ndo yako responsible kwa kuzalisha haya maji. Na haya maji yanazalishwa kwa nini? Kama ulivyosema, hayazalishwi tu isipokuwa yana kazi muhimu na maalum ambayo yanafanya kwenye ubongo wetu. Na hii ni kwamba kila mtu tunakuwa tunayo haya maji, yanazalishwa, yanazunguka, yanafanya kazi, yanatoka, yanazalishwa mengine, ndio hivyo. Ni kwamba kazi moja muhimu ya haya maji ni kuulinda ubongo kutokana na kupata maumivu au kuumia. Kwa mfano hivi tunapata ajali au unapopigwa, haya maji yanaukinga ubongo wako usipate kuumia, kwa sababu kawaida haya maji yanaufanya ule ubongo unakuwa unaelea. Kitu kikielea kikiwa kama kwenye maji, kwa hiyo hata ukipushi kidogo mpaka force impact iwe kubwa sana ndio itaweza kuumiza kile kitu, lakini vinginevyo ni kwamba kama kinadunda, maana yake kwenye yale maji. Kwa na ubongo uko katika hali kama hiyo kwamba unaelea kwenye haya maji kusudi kuzuia haya maji, kusudi kuzuia ule ubongo usipate athari haraka pindi inapotokea kwamba umegongwa au umeanguka na vitu vya namna hiyo. Wanasema ni shock absorber manake. Lakini chengine, kazi ya haya maji Ni kuurutubisha au kuulisha ule ubongo pamoja na uti wa mgongo. Kwa hiyo inatumika kama meli ya usafirishaji wa chakula kwenye ubongo pamoja na uti wa mgongo. Lakini pia haya maji yana ulinzi fulani wa mwili, nasema immunity manake kwamba inailinda ule ubongo pamoja na uti wa mgongo kutokana na magonjwa au maradhi mbalimbali yasiweze kuudhuru. Hii ndo kazi kubwa ya haya maji. Kwa hiyo ni kwamba yanapozalishwa, yakisha kufanya hii kazi, yanatoka yale ambayo yametumika, yanaingia kwenye mzunguko wa kawaida wa mwili ambao unatoa maji mwilini, huku kila dakika au kila second yanaendelea kuzalishwa mwingine. Kwa hiyo time zote ni kwamba ubongo haukai kawa huko mkavu, na kule kwenye chemba time zote yanakuwekwa yale maji ili kuendeleza kufanya zile kazi ambazo inaendelea kufanya. Lakini ndo kama ninavyokuambia, yakimaliza kazi yake yanatolewa, yanazalishwa mapya, ndo hiyo ndo maisha yanaendelea hivyo kila siku. Na si kwenye ubongo tu, ni kwamba yanashuka mpaka kwenye uti wa mgongo yakiwa na kazi zile zile kama ambazo nimeziainisha hapo mwanzoni.
Naam, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television katika kipindi hiki cha Afya Kwanza, natumai umeweza kujifunza kitu katika yale ambayo ameweza kuyaeleza Daktari Omar Mohamed Musa. Yeye ni mpasuaji wa kichwa, uti wa mgongo pamoja na mishipa ya hisia kutokea pale hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Na moja kwa moja sasa, dokta, niweze kuuliza swala jingine. Hivi hichi kichwa maji ama hivi vichwa maji vina aina? Manake umetuambia maji yakijaa katika kichwa yakikosa sehemu ya kwenda, kichwa kinatanuka. Na umetutajia chambers katika maelezo yako na ukaashiria kana kwamba haya maji na hizi chambers kuna aina fulani ambazo na ufanyaji wake kazi. Hebu tuweke sawa katika haya masuala ya hizi aina na ufanyaji kazi wa hizo chambers katika kichwa.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema mwanzo kwamba unaweza ukaweka aina kwamba kuna ile ambayo anazaliwa tayari anayo, tunasema congenital, na yule ambaye anakuja kupata kichwa maji baada ya kuzaliwa, labda kapata ajali, ana uvimbe kichwani au kapata baadhi ya magonjwa ambayo yanaathiri ubongo ikapelekea kupata kichwa maji. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kuna aina mbili, kuzaliwa tayari unayo na baada ya kuzaliwa. Lakini pia ile ya ipo nyingine ya kitaalamu ambayo anaita communicating na non communicating. Hii kidogo ni ya zaidi ni madaktari wao ndo wanaweza kaelewa vizuri. Sasa communicating ni kwamba kuna sehemu imeziba lakini haihusishi katika ule mzunguko wa kule kwenye zile njia za kwenye ubongo. Maanake zile njia zina mawasiliano kutoka chemba moja kwenda nyingine, hakuna kitu ambacho kimezuia, lakini ni chini ya zile chemba ndo kuna kitu ambacho kimezuia. Hiyo tunaita communicating. Na non communicating ni ile ambayo labda chemba moja au njia mojawapo katika zile njia kule kwenye ubongo wenyewe imeziba. Hii tunasema ni non communicating, kwamba hakuna mawasiliano baina ya ile chemba na chemba kule kwenye ubongo. Hizi ndo aina nyingine ambazo naweza tukasema kwamba ni aina za kichwa maji.
Naam, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, twende tukapate mapumziko mafupi. Tukirudi katika mapumziko hayo, tutaendelea na baadhi ya maswali, kisha tutakuja kukupa fursa ya kuweza kupiga simu kupitia 0714 75 45 94, 0714 75 45 94.
Anza kliniki mapema kwa ajili ya afya yako na afya ya mtoto wako. Leo tungependa kuzungumzia kuhusu presha kwa mama wajawazito. Hili ni tatizo kubwa linalotuzunguka katika jamii yetu, hususan kwa kipindi hichi. Wamama wengi wanapoteza maisha yao na vile vile wanapoteza watoto wao kwa sababu ya presha katika ujauzito. Na hili linaweza kuepukika endapo mama atakuwa anahudhuria clinic kama inavyotakiwa, akianza clinic mapema na kufuatiliwa na kupimwa presha na pia wakapimwa mkojo kwa kila kipindi ambacho anahudhuria clinic.
Mara nyingi presha inaweza kugundulikana pale inapoanza kuwa kubwa kuanzia 140 na 90 au zaidi, na mama anaweza kuwa na presha zaidi ya hapo na akawa na dalili mbalimbali. Kwa mfano, anaweza kuwa anaumwa na kichwa sana, mwingine anaweza kuwa akawa haoni vizuri, mwingine anapata kuvimba miguu. Kawaida ya katika ujauzito anavimba miguu, lakini kwa wenye presha miguu inavimba zaidi na anaweza akavimba uso au hata mwili mzima. Na wengine vile vile wanaweza wakapata maumivu makali katika upande wao wa tumbo wa kulia juu. Kwa hivyo mtu anapoona dalili kama hizi anatakiwa ahudhurie hospitali au kliniki iliyokuwa karibu naye kwa sababu ya kuepuka athari mbalimbali. Kama tunavyoelewa, presha katika ujauzito ina athari mbalimbali kwa mama mwenyewe na kwa mtoto. Tukianzia kwa mtoto, mtoto anaweza asikue vizuri. Vile vile tunaweza kupata mtoto anaweza kufariki kutokana na ile presha kubwa. Kwa mama, mama anaweza akapata tatizo mbalimbali. Kwa mfano, mama anaweza kuathirika figo lake, ini lake linaweza kuathirika. Anaweza vile vile akapata kiharusi kwa sababu ya presha kubwa, na vile vile inaweza kuathiri damu yake isiweze kuganda, na endapo akajifungua akaweza kutoka damu nyingi zaidi. Kwa hivyo ili kuepuka athari nyingi ambazo zinaweza kutokea kwa mama na wajawazito, tunawashauri wajawazito wote wahudhurie kliniki mapema, wahakikishe wanapima presha zao kila kipindi ambacho wanahudhuria kliniki, na vile vile wapimwe mkojo ambao mara nyingi tunaangalia protein kwenye huo mkojo ili kuweze kujua kama ana tatizo la presha.
Naam, baada ya kupata mapumziko hayo ya kiafya, natumai kwa wale ambao wameyachukulia kama ni taaluma, basi watakuwa wameweza kujifunza kitu kikubwa katika mapumziko yetu hayo. Mada yetu ni kichwa maji na mgongo wazi, lakini bado kuna mengi ya kuzungumza katika kichwa maji, lakini pia wala hatujagusa chochote katika mgongo wazi, kuweza kukukumbusha yale ambayo tumeweza kuzungumza ili tuweze kutoa fursa hapo baadaye ya kuweza kuuliza kwa yule ambaye atakuwa ana haja ya kuuliza katika simu zetu ambazo nambari ni 0714 7545 94. Daktari, kuna dalili gani za mama mjamzito ama mama aliyejifungua kuweza kufahamu kwamba mtoto wake ni mmoja miongoni mwa watoto walioathirika na tatizo hili la kichwa maji?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mama mjamzito anaweza akagundua au akafikiria kwamba ana mtoto ambaye tumboni ana mtoto ambaye ana kichwa maji. Mara nyingi unakuta ule ukuaji wa ile mimba unakuwa mkubwa kuliko, hauwiani manake na siku au umri wa ile mimba. Tumbo linakuwa kubwa zaidi kuliko umri wa lile tumbo ambapo linapaswa liwe. Kwa mfano, pengine ana mimba ya wiki 2 au mwezi mmoja, lakini unakuta tumbo limeshaanza kuwa kubwa, pengine labda unaanza kufikiria ni mimba ya miezi 3 au wiki 4 na wiki 6. Sasa hii inaweza ikampa wasiwasi mama, akaona mbona ukuaji wa tumbo haulingani na umri wa mimba ambayo ninayo. Kwa hiyo ikitokea hivyo, mama mara nyingi wa mama hawa anakuwa anaenda kliniki. Kwa hiyo akienda kliniki mara ya mwanzo ile wanashauriwa pamoja na vipimo vingine, wanakuwa wanafanya kipimo cha ultrasound. Kwa hiyo ultrasound inaweza ikaonesha pia kwamba mtoto ambaye yuko tumboni ana kichwa ambacho kina maji ndani yake. Lakini baada ya kuzaliwa, kimoja kitakachokuwepo obviously kinaonekana kichwa chake ni kikubwa kuliko umri wa yule mtoto. Na mara nyingi wanapata tabu kwenye kuwazaa watoto hawa kwa sababu kichwa kinakuwa kikubwa kuliko uwezo wa sehemu ya kuzalia. Kwa hiyo mara nyingi anapata shida kumzaa au atazalishwa kwa upasuaji ili kumtoa kule tumboni. Sasa baada ya kuzaliwa, cha kwanza kitaonekana kichwa chake kwamba kichwa ni kikubwa kuliko kawaida. Lakini chengine, yule mtoto kadiri atakapokuwa anakuwa, Ukuaji wa kile kichwa nacho, spidi ya ukuaji wa kichwa haulingani na ukuaji wa sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo unakuta kichwa kinakuwa kikubwa sana na kwa haraka sana kuliko sehemu nyingine za mwili. Mwisho ndo wale wengine huku mtaani wanaita kichwa kikubwa, lakini kitaalamu hasa ni kichwa ambacho kina maji ndani yake. Ule ukubwa unakuja kutokana na kwamba kule ndani kuna maji, na kawaida vichwa vya watoto vinakuwa na uwazi, kwa hiyo vinaipa nafasi ya kutanuka kile kichwa. Ni tofauti na watu wazima. Mtu mzima hata ukipata kichwa maji, kichwa hakitanuki kwa sababu hii mifupa yako tayari zile sehemu ambazo zilikuwa wazi wakati ukiwa mtoto, naamini ukiwa mchanga, zimeshafunga, lakini mtoto bado ziko wazi. Kwa hiyo ndio maana kichwa kinajaa, kinatanuka, unaona kichwa kinakuwa kikubwa.
Kinajaa.
Lakini chengine utaanza kuona dalili nyingine. Kwa mfano, mtoto anaweza akawa anaanza kutapika. Kadiri yale maji yanapojaa yanapokuwa mengi, hizi dalili zinaongezeka, ataanza kutapika kwa sababu ile pressure ya kule kichwani imekuwa kubwa, inapelekea yule mtoto anatapika. Lakini chingine kuna yale macho, vile viini vya macho vinakuwa kama vinazama, tunaita sunset eyes. Yaani kama jua linazama, yale viini vya macho yake unaona havitokezi vikawa vyote ile round ya ile kiini kinaonekana, unakuta kama nusu tu, nusu imezama kwenye jicho. Hiyo ndio hiyo nakwambia kitaalamu anaita sunset eyes. Hizi ndo dalili za haraka haraka ambazo mama anaweza akaziona kwa mtoto wake.
Tunahama hapa kidogo katika upande wa kichwa maji kwa vile muda wangu unanitaka nizungumzie kichwa maji na mgongo wazi, kisha niweze kutoa fursa kwa watazamaji nao waweze kuuliza kwa pale ambapo itakuwa wanahitaji fafanuzi zaidi au kwa kile ambacho mimi itakuwa sikuwaulizia. Tukianzia na mgongo wazi. Mgongo wazi ni tatizo gani?
Asante ndugu mtangazaji. Mgongo wazi kama neno lenyewe lilivyo linavyojieleza ni kwamba sehemu mojawapo ya mgongo kwa mtoto wakati wa kuzaliwa inakuwa ipo wazi. Na hii si mgongo tu, inaweza ikawa hata kwenye kichwa pia ukakuta kuna sehemu iwazi. Kwa hiyo inaweza ikawa kwenye ubongo, amini kwenye kichwa au kwenye mgongo. Yule mtoto anazaliwa unakuta kabisa kuna sehemu ipo wazi. Sasa hii kichwa maji na mgongo wazi vina maingiliano makubwa, kwa sababu hata kwenye sababu zake, kwenye urithi pia inaingia, kwenye lishe duni pia inaingia. Lakini pia nilisema pale mwanzo, yale maji ambayo yako kwenye ubongo yanazunguka kwenye ubongo, lakini pia yanashuka kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo pale sehemu ambapo pawazi kwenye ule mgongo, yale maji yatakuwa yanaingia. Kwa hiyo hii ndo tunasema mgongo wazi, kwamba kuna sehemu ya mgongo mtoto akazaliwa ukiwa wazi.
Kinatokea nini mpaka huu mgongo unakuwa wazi?
Okay. Kinachotokea ni kwamba kwanza nieleze kwamba ile ya kichwa maji nilisema unaweza ukazaliwa nayo au ukapata baada ya kuzaliwa, lakini ya mgongo wazi ni tofauti. Hii unazaliwa nayo tu, hakuna kupata baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba pale wakati mimba imeanza kutengenezwa kule kwenye mfuko wa uzazi, kwenye ule mwezi wa mwanzo ambao vile viungo vinaanza kutengenezwa, kinachotokea ni kwamba wakati wa mgawanyiko wa vile viungo, kwa mfano samahani, ile tonge la damu limeanza, baada ya muda ni kwamba vile viungo vinaanza kugawanyika, ubongo unaenda kwake, mgongo unashuka chini, kama ni moyo unaenda sehemu yake, sijui na nani mwingine anaenda sehemu yake. Hapa katika kipindi hiki ndo ambacho kinatokea kwamba wakati wa kugawanyika ile sehemu inashindwa kufunga vizuri ya mgongo. Matokeo yake itakaa vile mpaka mtoto atakapozaliwa. Na mara nyingi au mara zote ni kwamba hii hutokea katika mwezi ule wa mwanzo ambao mama kabeba ile mimba. Tunasema siku ya kwanza mpaka siku ya 27 ya kubeba ile mimba. Ndio kipindi hichi vile viungo vinatengenezwa na vinaanza kugawanyika. Sasa katika kugawanyika kichwa na mgongo ni kama vinakuwa viko pamoja, lakini baadaye ubongo unakaa juu, mgongo unavutika chini kidogo kidogo, unatengeneza kama tube fulani ambayo ndio inatengeneza ule uti wa mgongo wenyewe. Kwa hiyo katika ile kugawanyika inatokea sehemu mojawapo inakuwa ipo wazi.
Haifungi, na hii itabaki hivyo mpaka mtoto anazaliwa, unakuta mgongo uwazi kama hii picha ambavyo inatuonesha hapa. Sasa kama nilivyosema, inaweza ikaa kwenye kichwa, inaweza ikaa kwenye shingo, inaweza ikaa kwenye kifua, yani kwa nyuma ya mgongo au mgongo sehemu ya chini. Zina majina tofauti tofauti, lakini yote mwisho wa siku tunaita kwa jina moja, ni mgongo wazi.
Mgongo wazi. Hebu tukimbilie hapo kwenye aina, tukimbilie kwenye aina tuweze kufahamu zaidi, maanake umetuashiria kumbe kuna aina nazo.
Yeah. Kuna aina na majina yanakuja kutokana na zile aina.
Okay. Aha.
Kwa mfano ikiwa iko kichwani tunaweza tukasema inaitwa encephalocele, lakini ikiwa huku chini ya kwenye mgongo mara nyingi tunatumia hilo jina la spinal bifida.
Ndio.
Sasa
Kidogo dokta, kichwani manake juu ya utosi au komoni au manake kichwa kina sehemu nyingi sana.
yeah.
Lakini ukituambia kichwani natakiwa kutupa na ufafanuzi kidogo tufahamu hii kichwa inakusudiwa nini.
Yes, yani inaweza ikatokea sehemu yoyote ya hili fuvu la kichwa, lakini sehemu ambayo ni maarufu sana ni huku nyuma kwenye kichogo.
Okay.
Asilimia kubwa unakuta inatokea huku nyuma kwenye kichogo au karibu na shingo, lakini hata hapa penye paji hili la mbele la kichwa inaweza ikatokea, hapa katikati inaweza ikatokea. Almaarufu ni kwamba huku nyuma ndo sehemu ambayo watoto wengi wanakuwa unakuta nazo, na maarufu zaidi ni kwenye mgongo kuliko kwenye kichwa, lakini kwa sehemu ya kichwa basi sehemu maarufu ni ya kichogoni au kwenye shingo. Sasa tukirudi kwenye zile aina ni kwamba kuna aina kwanza, kuna ambayo tunasema closed na open.
Okay.
Mgongo uwazi, lakini unakuta ngozi hii ya kawaida imeziba pale sehemu. Kwa hiyo hii tunasema ni kwamba mgongo uwazi, lakini ile ngozi imefunika, yale maji hayavuji kutoka nje. Kwa maana hii ni kwamba ni closed one. Lakini unakuta mgongo uwazi mpaka ile ngozi ya kawaida na yenyewe imechanika, kwa maana yale maji yanavuja, yanatoka kwa nje. Ukiangalia hivi unaona uwazi na maji yanatoka, hii tunaita open. Lakini pia kuna aina ndani yake ambapo unakuta kuna nyingine ni yale maji tu yameingia pale sehemu, au kwa mfano tujalie ni ile ambayo ngozi imefunika, inafanyika kama pochi fulani, yale maji yanajaa kwenye lile pochi bila ya kuingia zile ule mgongo wenyewe na ile mishipa ya hisia, bila kuingia ile sehemu. Lakini pia kuna nyingine ambayo unakuta maji yameingia na mishipa ya hisia imeingia, yani neural tissues zimeingia pale ndani. Hii ni tofauti pia, ni aina nyingine. Kuna nyingine pia unakuta zina mchanganyiko wa zote mbili, lakini pia kuna kwa na mafuta ambayo yanaweza yakaingia yakajaa kwenye ile pouch, na hii pia ni aina nyingine. Kama hii picha ambavyo inatuonesha hapo, hii ndio picha ya mgongo ambapo unakuwa uko wazi manake. Na hii hapa, hii ya juu ya upande wa kushoto nyeusi, ni kwamba inaonesha kwamba kuna mishipa ya hisia, ile rangi ya manjano ile ni mishipa ya hisia imeingia, na juu kuna ngozi ambayo imefunika, kwa maana hii maji hayatovuja.
Ndio.
Lakini ukija ukiangalia hii picha ya chini ni kwamba kuna sehemu ambayo ngozi haipo juu, kwa maana hii ni open, maji hii yatavuja, na hii inakuwa mbaya zaidi kuliko hii ya ambayo imefunika, kwa sababu hii inakuwa na riski zaidi ya kuweza kupata maambukizi ya bakteria, lakini ile kwa vile maji hayavuji na iko sealed ni less kupata maambukizi ya bakteria. Hizi ndo aina ambazo tunakuwa nazo kwa upande wa mgongo wazi.
Naam, hizi ni aina za mgongo wazi. Ulituambia kuna mahusiano makubwa kati ya mgongo pamoja na baina ya mgongo wazi na ile ya kichwa maji tuliyoielezea, au baina ya mgongo na kichwa kuna mawasiliano makubwa.
Asante. Ndio.
Hebu tupe ufafanuzi wa haya mawasiliano mpaka hili tatizo la mgongo wazi liweze kuhusisha kichwa au kichwa kiweze kuhusishwa na mgongo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Yes, ni kwamba ni kweli ina mahusiano makubwa baina ya kichwa maji na mgongo wazi. Hawa ambao wanapata mgongo wazi mara nyingi Au kwa asilimia kubwa, badala ya kwisha kufanya repair ya huu mgongo ambao uko wazi, wanapata hichi kichwa maji. Na ni kwamba yale maji ndio yale yale nilosema kwamba ni maji ambayo yalikuwa kwenye ubongo ndio yanashuka huku kwenye mgongo, na hapa sehemu ambako pako wazi yanatoka yale maji. Tunachofanya ni kwamba tunapaziba pale, tunafanya repair, kwamba tunarekebisha ile sehemu ili pawe sawa, maji yasitoke na pasiwe wazi. Sasa ukishapaziba yale maji pale, matokeo yake yanaenda kukusanyika kule kwenye zile chemba nne za ubongo, na matokeo yake huyu mtoto anapata hii kichwa maji. Lakini nimesema ambao wanapata mgongo wazi wana asilimia kubwa wanapata kichwa maji.
Kichwa maji.
Tofauti yake ni kwamba wanaopata kichwa maji si lazima wapate mgongo wazi, au wengi hawapati mgongo wazi. Sijui umenielewa?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu yale maji ndio yale yale maji ambayo yanazunguka huku, kulikuwa wazi, maji yanapata yanavuja, yanatoka. Sasa unajua kaida ya maji, ukiziba njia yake hutaka na njia haipo.
Ha? Ukiazibia njia tutafuta njia nyingine ya kupita.
Kwa hiyo matokeo yake yanarudi kule juu kwenye ubongo, na tishu za ubongo ni laini, yanaingia kwenye zile chemba, yanaanza kukandamiza zile chemba za zile tishu za ubongo. Kwa kutanua zile chemba, kinachotokea ni kwamba ubongo unashindwa kufanya kazi vizuri.
Okay. Na kwa nini ambaye ana kichwa wazi hawezi kupata mgongo wazi? Ana kichwa maji hawezi kupata mgongo wazi. Yale maji yale, maanake ni vigumu kupata yale maji yanakwenda wapi?
Sio kwamba hawezi kupata. Yale
Mkifanya matibabu kimatibabu, mkifanya matibabu yale maji mnayapeleka wapi?
tukifanya matibabu, kuna aina nyingi za matibabu.
Aha.
Mojawapo ni kuzibua ile sehemu ambayo imeziba. Mara nyingi au asilimia kubwa pale kwenye ile chemba ya tatu, third ventricles, ndo sehemu ambayo inakuwa inaziba, kwa sababu ni kutoka kwenye lateral ventricle kushuka kwenye third ventricle pana tube ambayo ni nyembamba sana. Hii ndio mara nyingi ambayo hupelekea ikaziba, yale maji yanaishia tu pale kwenye zile chemba mbili za juu za lateral ventricle, hayashuki kwenye hii third ventricle. Kwa hiyo una moja aina ya matibabu tunaita ventriculostomy. Unaenda unazibua ile sehemu ambayo imeziba kwa kutumia mirija fulani bila ya kupasua kama ambavyo tumezoea kupasua sehemu kubwa. Hii unaingiza tu mirija fulani, una target ile sehemu, ukizibua ile sehemu yale maji yatapita, yatazunguka, yanaingia kwenye mzunguko wa mwili wa kawaida, yanatolewa mwilini. Lakini njia nyingine ni kuyachannel yale maji kwa kutumia mpira, tunaita VP shunt, ventricular VP, yani unayatoa maji kwenye ventricle moja kwa moja unayaleta kwenye tumbo kwa kutumia huo mpira ambao unapita chini ya ngozi. Kutoka hapa kwenye kichwa tunatoboa pale kwenye fuvu la kichwa, tunaingiza ile catheter mpaka kwenye chemba ile ya ubongo ambayo imetanuka na maji. Baadaye tuna connect mpira mwingine hapa juu yake, lakini chini ya ngozi. Huo utashuka kupita chini ya ngozi mpaka unakuja kwenye tumbo, tunafungua tumboni, unaingiza ule mpira. Kwa maji sasa yatakuwa yanatiririka yenyewe kwa kutumia ule mpira, yanatoka kwenye ile chemba ya ubongo yanakuja kwenye tumbo. Yakifika kwenye tumbo yanakuwa absorbed kama maji mengine ambavyo yanakuwa absorbed ya mwili, yanatolewa kwa njia zile mwili ambao unatoa maji.
Okay. Na hayo maji yakifika tumboni hayana athari yoyote huko tumboni.
Hayana athari yoyote, yanaingia kwenye mzunguko, yanafyonzwa, yana figo na mkojo na nini, yanatoka kama maji mengine ambayo yanatoka.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television wa kipindi hiki cha Afya Kwanza, natumai tunaendelea kujifunza mambo mengi sana ambayo Dr. Omar Mohamed Musa ameweza kutuelezea. Yeye ni mpasuaji ama ni daktari wa upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo pamoja na mishipa ya hisia. Turudi tena kupata mapumziko. Tukirejea baada ya haya mapumziko mafupi, moja kwa moja nitakuja kupokea simu kupitia 0714 75 4594, na kwa wale ndugu zetu ambao wanafuatilia katika mtandao wa kijamii ZCTV Media, basi wao wanaweza wakatutumia ujumbe kupitia WhatsApp ikiwa labda wako nje ya nchi kupitia nambari 0628 0628 661 368, 0628 661 368.
8 ndio nambari zetu. Tukapate mapumziko. Baada ya mapumziko hayo mafupi, sasa niweze kukupa fursa moja kwa moja kuweza kuuliza kupitia 0714 754594 ni 0714 754594 ndio nambari ambazo unaweza ukatupigia simu ukaweza kumuuliza Dr. Omar Mohamed Musa. Yeye ni daktari bingwa upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo pamoja na mishipa ya hisia. Dokta, huku tukiwa tunasubiri simu za wanaotutazama na kutusikiliza, mimi nitakuja moja kwa moja sasa kuulizia matibabu ya hili tatizo la mgongo wazi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Matibabu ya matatizo ya mgongo wazi ni kwamba pale ambapo sehemu pako wazi, kwanza tunafanya vipimo kuangalia ule mgongo wote, na mara nyingi tunahusisha na ubongo pia kuangalia. Tukishajiridhisha kwa vipimo, hapo ndo matibabu yanafuata. Na kwenye haya matibabu, moja kwanza tunakaa na mama wa mtoto au familia ya mtoto kuweza kumfahamisha tatizo ambalo mtoto wake kapata.
Naam, dokta, nikukatishe kidogo tukasikilize huyu ambaye yeye anataka kuuliza, maanake fursa ni yao hapa. Aya, nimepokea lakini naona kakata simu, bado fursa nayo. Twende tukaangazie sasa hayo hayo matibabu.
Okay, kwa hiyo matibabu ni kwamba tunakaa na familia, tunawafahamisha tatizo ambalo limegunduliwa kwa mtoto wao, kwa sababu cha kwanza lazima walielewe, na pili tushirikiane kwenye yale matibabu.
Okay. Kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, jina langu Rayani Musa,
Karibu sana Rayyan Musa. Unatokea wapi?
ilikuwa natokea Amani.
Karibu sana.
Nilikuwa nataka kuulizia katika hilo shida ya mgongo wazi. Mama anakuwa anaambiwa kule tukienda kliniki tumeze vidonge vile vya damu ili kuepusha hivyo mtoto
Ndio.
kupata hayo matatizo ya mgongo wazi.
Aha.
Sasa ndo ilikuwa anauliza kama mtu mwanamke ambaye bado si mjamzito anakuwa anaweza kumeza zile dawa kama ili
Asante sana.
kuweza.
Asante sana Rayyan, utaweza kujibiwa swala lako. Utaweza kujibiwa. Aha. Dokta, twende kupata hiyo aina ya matibabu ambayo yanatolewa na utatuambia haya matibabu yanagharimu vipi.
Yes. Kwa hiyo matibabu tukishakaa na familia, wakishatuelewa, tukishakuelewana, hapo ndo tunaanza yale matibabu. Sasa kama ikiwa ni ile aina ya mgongo wazi ambao maji yanavuja, hii tunasema ni ya dharura. Mara mtoto anapozaliwa analetwa pale kwetu, kwa sababu anazaliwa huku kwa wamama wanapojifungua maternity, wakimuona tu katika hali kama hiyo, wanakuja wanatupa taarifa, tunamhamishia pale kwetu na tunafanya tu vipimo vya kwa ajili ya kufanya ile upasuaji, tunaenda kurekebisha ile sehemu ambayo imepata athari au iko wazi. Lakini kwa yule ambaye ana mgongo wazi lakini ngozi imeziba, huyu kidogo huwa tunampa muda.
kwa sababu ni mtoto mchanga ambao mara nyingi tunaepuka athari za zile dawa za kuwalaza wale watoto. Kwa hiyo huyu ya kwake tunaweza tukampa muda kidogo akue, vile ile ngozi imeziba, haina uharaka sana kuenda kumfanyia ule upasuaji ukarekebisha ile sehemu.
Upasuaji.
Lakini yule ambaye iko wazi, huyu ya kwake ni ya dharura, kwa hatumwachi hata siku moja. Tukigundua ile tunafanya vipimo kwa ajili ya upasuaji na tunaenda tunarekebisha ile sehemu ambayo ipo wazi.
Tuende katika swala la Rayyan Musa wa Amani, vile vidonge vya folic acid ambavyo wanasema mama tukienda akienda kule na kuwa anapewa hivi vidonge wa meze, na hapo daktari tumemsikia, kumbe matumizi yake ya kumezwa ni kuepusha matatizo haya ya mgongo wazi, pengine hata na vichwa vikubwa, vichwa maji.
Sasa ya mgongo wazi na kichwa maji. Sasa
Vipi kwa ambaye hana ujauzito anaweza akameza kama kinga daktari?
haya, asante sana mtazamaji Rayyan Musa Amani. Ni kwamba vile vidonge kwa kawaida vinatakiwa vimezwe miezi 3 kabla ya kupata ujauzito.
Aha.
Ni kwa yule ambaye anapanga kuwa mjamzito, mwanamke yoyote ambaye anajipanga kutaka kubeba ujauzito, miezi 3 kabla anatakiwa aanze kumeza vile vidonge vya folic acid. Na kama tulivyosema, moja ya sababu ni hiyo kwamba kunakuwa na ukosefu wa madini ya folic acid kwenye mwili wa mama, kwa hiyo inapelekea mtoto kupata ugonjwa wowote, hii general tunaita neural tube defects. Aidha anaweza akapata hydrocephalus, akapata mgongo wazi au akapata vyote. Kwa hiyo kuepuka hayo, mama yoyote ambaye anajiandaa kutaka kuwa mjamzito, miezi 3 kabla ya kupata ujauzito aanze kumeza hizi vidonge vya folic acid. Na hivi vidonge anameza mpaka, mara nyingi wanapewa kwa ujauzito wote, lakini uhalisia ni kwamba ni ile miezi 3 ya mwanzo ndio vinatakiwa vifanye kazi. Ukimeza hivi vidonge baada ya miezi 3 ya mwanzo, ni kwamba ufanyaji kazi wake ni tofauti kabisa, au pengine vinaweza hata visikusaidie tena sana kukinga hizi magonjwa ya neural tube defects. Kwa hiyo wamama waelewe hicho kwamba ni vidonge muhimu na wasividharau. Maanake wengi wanapewa, wengine wanasema vina harufu mbaya, sijui na nini na nini na mambo kama hayo, anakuwa anaweka pembeni, hawavitumii. Lakini ni kidonge kidogo ambacho kinaweza kikakukinga au kikamkinga mtoto wako kupata ulemavu wa maisha yake yote.
Shukran sana dokta. Hebu tumsikilize huyu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye line, hello.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu, nani kutokea wapi?
Halo, Ahmed Hamid kutoka maeneo ya Mtoni Kidatu.
Karibu sana Ahmed kutokea Mtoni Kidatu.
Swali langu ni mimi mwenyewe hapa ni nikipumua hivi kufanya kama kuvuta hewa kwa sana na kuwa naumia maeneo ya mgongoni hapa na maeneo ya kwenye moyo hapa nakuwa naumia sana, sijui hata ni kitu gani.
Asante sana. Asante sana Hamid Ahmed, tunaweza kupatia ufafanuzi.
Haya.
Daktari wetu ni wa uti wa mgongo, upasuaji kichwa pamoja na mishipa hisia. Katika tatizo lake linahusisha mgongo. Daktari anaweza akatuambia.
Ndugu Ahmed anasema
Kwanza umemaliza kutoa fafanuzi ya vile vidonge vya folic acid.
ufafanuzi ni kwamba ninachowashauri wa mama au wanawake, yoyote ambaye anatarajia kuwa mjamzito miezi 3 kabla, ni vizuri aende hospitali awaeleze ili waweze kumpatia vile vidonge vya folic acid, aanze kumeza kabla ya hiyo miezi 3 ya kupata ujauzito, na atakapopata ujauzito aendelee kuvimeza, kwa sababu ni vidonge vidogo, lakini vinaweza vikamkinga mtoto kupata ulemavu wa maisha, kwa sababu ukipata hii mgongo wazi itategemea na aina uliopata na level ya ile athari ilipotokea, lakini wengi wao wanakuwa wanapata ulemavu wa maisha, wanakuwa hawawezi kutumia miguu. Sasa ni vizuri ukajikinga, ni muda mfupi tu unameza hivi vidonge, lakini unamsaidia mtoto maisha yake yote kupata ulemavu.
Ahmed Hamid wa Mtoni Kidatu anasema akipumua, haswa akifanya upumuaji mkubwa, deep breath ile, anaumia sana sehemu ya mgongoni, lakini pamoja Pamoja na moyo.
Na moyo.
Anataka ushauri wa kidaktari.
Cha kumshauri ndugu Ahmed Khalid, nafikiri ni vyema tu aende kwa daktari aeleze hili tatizo ili aweze kufanyiwa uchunguzi na kugundulika tatizo lake ni lipi. Kwa hapa kwenye kipindi haitakuwa sehemu sahihi kuanza kumhoji na kumuuliza baadhi ya maswali, lakini vizuri aende kwa daktari akajieleze ili aweze
Halo, assalamu alaikum.
Asante sana.
kusaidiwa.
Kwenye line, salamu alaikum.
Naitwa Rayani
Rayani kutokea wapi? Na yule wa Amani?
kutoka Sateni.
Rayani mpya huyo. Karibu sana Rayani kutokea Saten.
Mimi na swali langu kwa dokta.
Tafadhali.
Kesi ya mgongo wazi iliyoko nje, iliyoko ngozi ipo. Walizitaja zile type za kesi ya mgongo wazi,
Ndio.
Ndio.
hata hiyo ngozi ipo. Je, mtu anaweza akakaa maisha yake asionyeshe dalili?
Asante sana.
Asante.
Dokta huyu mgongo wake mgongo wazi kwa swala lake. Anaweza kukaa katika maisha yake yote na asiende katika tiba na akaishi kawaida.
Yeah, asante sana Rayana Sateni. Ni kweli kwamba inaweza ikawa upo na mgongo wazi lakini usioneshe dalili yoyote na maisha yakaendelea kama kawaida. Hii inategemea, nimesema kuna level na severity ya lile tatizo. Sasa ikiwa ngozi imefunika, mara nyingine inaweza ikatokea hivyo, na hii inaweza ikaonekana accidentally iwapo yule mtu ataenda kufanya kipimo chochote labda cha mgongo, picha ya x-ray, picha ya CT scan au ya MRI, ikaonyesha kwamba hapa kwenye huu mgongo wake pako wazi, lakini sasa kwa kuwa ngozi imeziba na nyama zimefunika pale haionekani, na huyu anaweza asionyeshe dalili yoyote, kwa sababu pengine ni sehemu ndogo tu ambayo haikupata zile mishipa ya hisia kupata athari yoyote, ikaweza kupenya au kutengeneza uvimbe wa aina yoyote. Kwa hiyo hii inawezekana kwamba mtu akawa na mgongo wazi, lakini yeye mwenyewe hatajua mpaka siku imetokea tatizo jingine lolote, akienda kufanya kipimo cha MRI au CT inaonyesha kumbe hapa kuna defect, lakini siku zote haijaonekana. Kwa hiyo hiyo inawezekana Rayyan.
Asante sana. Nafikiri Rayani kutokea Saten kaweza kujibiwa vyema kabisa. Bado fursa wanayo kuweza kupiga simu kupitia 0714754594 ndio nambari zetu hizo ambazo unaweza kutuuliza kile ambacho unahitaji kuuliza kwa ushauri ama maelezo ya kiafya. Lakini mada yetu leo ni kichwa maji na mgongo wazi. Dokta, turudi nyuma kidogo kwa swala la kwanza la Rayyan Musa aliuliza kwamba unatakiwa unaweza ukameza kidonge kama huna kama sio mjamzito, katupa pale maelezo anatakiwa kumeza miezi 3 kabla. Lakini hivi tunavyozungumza kuna mtu anajiandaa kuingia ndoani, na ukiingia ndoani kila mmoja na bahati yake. Mwingine anaweza akabahatika miezi 6, mwingine anaweza akapata mwaka mzima hajapata ujauzito, mwingine anaweza akakaa maisha yake yote yumo kwenye ndoa hajapata ujauzito. Lakini aghlabia wanaoingia, mara nyingi wanaoingia katika ndoa tunatarajia kizazi. Maanake mwingine anaingia tu pap anakwenda naye, mwingine anasema kaenda na mwanawe yule.
Sasa.
Maanake kwamba ukiingia tu basi wiki za mwanzo tayari kila kitu kishajipa. Huyu anaweza akajiandaa mapema kusema sijijui, lakini acha nifanye kinga kabisa, kwa sababu najua nikiingia hapo ikija ikitokea basi niwe nimebeba ile kinga yangu kabisa. Au unawashauri nini?
Sasa.
Au asubiri tu, kwa sababu umetuambia kwa yule ambaye anapangilia kuzaa, maanake ili upangilie kuzaa uwemo ndoani.
Sasa.
Lakini kwa yule mpya ambaye anaingia kwenye ndoa huwezi kumwambia kwamba aingie alafu asubiri miezi 3 amezameze vidonge alafu ndo atafute watoto. Inakuwa habari kidogo haizungumziki.
Sasa. Nafikiri ikiwa kama ulivyosema, akiingia kwenye ndoa anatarajia mara tu akiingia aweze kupata mtoto, ni vizuri akajiandaa kabla hata hajaingia kwenye hiyo ndoa. Anajua mimi miezi mitatu inayokuja nitakuwa tayari na nishakuwa na kwenye ndoa. Kwa hiyo hii miezi mitatu ya kabla aanze kumeza hizi vidonge.
Ingawaje siku hizi mambo yamekuwa ya uzunguzungu mwingi, watu wanapanga, tukiingia kwanza tukae mwaka mmoja miwili.
Mwaka mmoja.
Sasa kama ana plani kama hizo, haina haraka ya kuanza kumeza hizi vidonge mpaka pale ambapo tayari mwenyewe kashaamua sasa nataka kubeba ujauzito miezi 3 kabla nianze kumeza vidonge. Lakini niwape tu maelezo ya ziada kwamba kuna hata vyakula ambavyo ndani yake hii folic acid inapatikana. Kwa hiyo pamoja na vile vidonge, lakini wamama anaweza akawa anajisaidia zaidi kwa hivi vyakula, ambapo mojawapo ni mboga za majani, takriban zote zina folic acid nyingi, pamoja na matunda kama ndizi pia zina madini ya folic acid nyingi. Na pia sasa hivi kuna baadhi ya vyakula vinatengenezwa makusudi, tunasema zinakuwa fortified, kwamba inaingizwa makusudi ile folic acid kwa baadhi ya vyakula ili kumsaidia huyu mama kuweza kupata haya madini ya folic acid. Kwa hiyo mbali na dawa, lakini vyakula pia navyo vinasaidia kupata madini ya folic acid.
Naam, tukushukuru sana daktari kwa kuweza kutupa mwongozo huo, na natumai wengi tutaangukia hapa katika matumizi ya vyakula na mboga mboga, kwa sababu watu wengi wa maisha yetu ya kati au maisha yetu ya kawaida hatuna taratibu ya kujipangia vizazi. Bado tunaendelea na ule ule msemo wa tajiri na mali yake, maskini na wanawe. Kwa hiyo si mara nyingi kuanza kupanga sasa kwamba tukae siku tatu hapa, miezi 4, miaka 2 mbele tutazaa tena baada ya miaka 5. Muda mwingine mama anakuwa na ujauzito mpaka wa miezi 3 au miezi 2, kazuia miezi 2 ndio anashtuka, unajua nina miezi 2 nimezuia, hebu subiri nende zangu hospitali, lakini sijaona dalili yoyote.
Sasa ndio.
Akienda anaambiwa hiyo ndio. Si mara nyingi wale ambao tumekuwa na tabia za kudumisha ile taratibu ya kujikinga. Na tukitazamia upande wa ujumbe mfupi wa maandishi, wanasema salamu alaikum. Anauliza, mimi mdau niliangalia kipindi cha wiki iliyopita cha afya katika mada ya mgongo wazi na kichwa maji, ila nilikuwa na shida ya nje ya mada ya kwake. Shida anasema mimi nilitumia njia ya kijiti na tangu nikitoe sasa ni miezi 8 na napata ada kama kawaida, isipokuwa tu tarehe zimepishana kidogo. Huwa napata tarehe 8 au siku nyingine tarehe 7 au mwingine hupata 6, ila mpaka sasa hajabeba ujauzito, na kawaida anakuwa madaktari wanasema ukitoa tu kijiti basi unakuwa huchelewi. Kwa hiyo alikuwa anataka ushauri wa kiafya ili aweze kupata tena ujauzito. Tunamshauri nini kiafya?
Cha kumshauri ni kwamba arudi kwa watu ambao wanahusika na masuala ya uzazi wa mpango na hizo njia za uzazi wa mpango, wao watamwelekeza vizuri zaidi.
Asante sana, nafikiri ushauri umeweza kumfaa huo. Akirudi katika watu wa uzazi wa mpango, basi ataweza kupata fafanuzi zaidi. Dokta, muda wetu uliobaki ni mchache sana, nikupe fursa dakika zisizozidi 2 kuweza kutupa ushauri wowote ule wa kiafya katika mada yetu hii ya mgongo wazi pamoja na kichwa maji, tafadhali.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nachopenda kuambia watazamaji ni kwamba waelewe kwamba hili tatizo au haya matatizo yapo na yapo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni vizuri tukachukua tahadhari kama nilivyosema. Hii tahadhari itamkinga mtoto kupata ulemavu wa maisha. Kwa hiyo tusidharau zile taratibu na kanuni za kiafya ambazo tunapewa, na hasa hasa mama anapokuwa mjamzito au anapotaka kuwa mjamzito. Lakini pia wale ambao itatokea bahati mbaya kwamba amepata hili tatizo, ni matatizo ambayo tiba zipo za kuweza kumsaidia. Wasikae majumbani peke yao wakaanza kujinamia na kuona ni wao kama wao. Tumetengeneza taasisi Ya hawa watoto ambao wana vichwa maji na mgongo wazi, kwa lengo la kuweza kuwaweka pamoja na kuwasaidia. Na tuna nyumba ambayo ipo Mwanakoreka, nyumba mbili tunaita nyumba ya matumaini, House of Hope. Hapa tunawaweka wale wamama ambao wanapata matibabu pale, wale ambao wanatoka katika mazingira magumu kidogo, kwa mfano wanaotoka Pemba wakilazwa hapa Mnazi Mmoja, pengine mwingine hana hata jamaa kufikia, basi akitoka hospitali watamweka pale kwa muda kuweza kumfanyia ufuatiliaji na matibabu mengine yanaendelea. Lakini pia wanaotoka mashamba pengine na wao pia anakuja mjini hapa na kwa taabu kidogo pa kufikia, tunawapokea pale na kuwapa hizi huduma na mahitaji mengine tunawasaidia, kwa sababu kama nilivyosema, wengine wanakuwa na mahitaji maalum na mahitaji ya lazima. Kwa mfano wengine wanakuwa ni walemavu, hawezi kutumia miguu, hawezi kutembea, anahitaji kufanyishwa mazoezi kila siku. Kwa hiyo tuna watu wa mazoezi maalum pale wapo kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Lakini pia wengine anashindwa kuzuia choo kikubwa au choo kidogo, anahitaji pampers. Kwa hiyo hizo huduma tunawasaidia pale. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tunajaribu kuwaleta pamoja na kuwapa huduma stahiki ambazo wanapaswa wazipate. Na kwa upande wa hospitali huduma zinapatikana na ni bure, na tuna sehemu maalum ambao watoto wanakaa na kufanyiwa upasuaji. Wakimaliza anapewa ruhusa, anaenda nyumbani. Wanafanya ufuatiliaji kila baada ya muda na sisi kuangalia hali zao zinavyoendelea.
Naam, nikushukuru sana wewe ambaye umetumia muda wako kuweza kusikiliza kipindi hiki na kutazama kipindi cha Afya Kwanza. Natumai umeweza kujifunza mambo mengi sana, lakini shukurani za dhati kwa timu nzima ambao wako nyuma ya kamera waliohakikisha kuwa tunaweza kuonekana kwa uwazi na watu kuweza kutufahamu na kutusikiliza ili tuweze kunufaisha jamii. Basi kila la kheri, na kushukuru pia Daktari Omari kwa kuweza kutusaidia katika kipindi hiki cha Afya Kwanza katika siku nzima ya leo. Kwa niaba ya crew nzima ya Afya Kwanza, ni kwa Gaini Al-Akh Haji bin Abdallah. Kutoka leo hadi siku nyingine, nikutakie utazamaji mema wa vipindi vilivyosalia. Asante sana Daktari, nashukuru.
Asante sana. Asante.